Kuna wakati marehemu baba wa taifa alianzisha vyuo kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuwatayarisha viongozi wa taifa hili. Kwa mfano, tulikuwa na chuo kikuu, tulikuwa na taasisi ya uongozi ya Mzumbe, taasisi ambayo ilifanya kazi kubwa sana ya kuandaa viongozi mahiri, wenye weledi, wenye maadili, wenye uzalendo. Na mfano mzuri, marehemu Moringe Sokoine, mzee wetu, alikuwa ni mhitimu wa chuo hiki. Rais wetu wa sasa Madam Samia Suluhu Hassan, Madam Anna Makinda, hawa ni viongozi wanaotokana na chuo hiki. Tunaweza kujua kwa kiasi gani chuo hiki kilitoa mchango mkubwa sana uongozi. Vile vile tulikuwa na chuo cha Kigamboni ambacho kilikuwa kimefanya kazi kubwa sana ya kuandaa viongozi wa nchi hii. Kwa bahati mbaya sana, viongozi waliokuja baada ya Mwalimu Nyerere wamevifuta vyuo hivyo, na vyuo hivyo sasa vimefanywa kuwa vyuo vikuu vinavyofundisha masomo ya kawaida. Ushauri wangu wa serikali, naiomba sana serikali itafakari juu ya jambo hili la kuanzisha tena au kurudisha tena viongozi. Bila ya kuwatayarisha viongozi wetu, hatuwezi kuwa na viongozi wenye weledi, wenye uzalendo na wenye maadili. Jambo la pili ambalo nadhani linachangia katika kuwa na ripoti zisizoridhisha za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa shughuli za hesabu za serikali. Wizara ya Elimu kila mwaka inatoa fedha kwa ajili ya kuwapatia mikopo wanafunzi wanaohitaji elimu ya chuo kikuu. Lakini kwa bahati mbaya sana wanafunzi hawa wanapewa elimu ambayo haiwasaidii kuajiri wala kuajiriwa. Unamkuta mwanafunzi ambaye kwa mfano amemaliza shahada ya utawala, anakosa kazi, baadaye badala ya kufanya shughuli ya maana utamjikuta sasa anajielekeza, anatafuta ajira kwenye shughuli za utalii ama anatafuta ajira kwenye shughuli za udereva. Sasa mimi nimekuwa nikijiuliza, je, sisi kama taifa tunadhani haya ni matumizi sahihi ya rasilimali? Badala ya kufanya utafiti tukaangalia kwamba vijana wetu wanahitaji ujuzi wa aina gani, tukawapa mafunzo ambayo yataweza kusaidia kujiajiri na kuajiriwa. Tunawapa masomo tu ya nadharia ambayo haiwasaidii. Sasa ushauri wangu, kwa nini serikali haufanyi utafiti ikabaini inahitaji watumishi wa idadi gani na ikawapa mafunzo wanafunzi ambao inaweza kuwaajiri, na waliobaki tukawapeleka katika vyuo vya VETA wakapatiwa mafunzo ya ufundi, wengine tukawapeleka katika mafunzo ya utalii na ukarimu, wengine tukawapeleka katika vyuo vya sanaa wakajifunza masuala ya utengenezaji filamu na muziki, mambo ambayo yanawasaidia sana vijana wengi katika sehemu mbalimbali duniani. Kwa mfano, wenzetu wa India, wenzetu wa Nigeria, wenzetu wa Uingereza, wenzetu wa India wanatengeneza fedha nyingi sana kupitia vijana wao ambao wamepatiwa mafunzo ya kutosha katika sekta ya utengenezaji filamu na muziki. Kwa nini na Watanzania hatufanyi jambo hilo?